99 itakuwa maajabu ya mpira kama Simba achukui ubingwa. Simba anatakiwa kushinda mechi tano tu anatangaza ubingwa. Ina maana Simba ana vipolo vinne. Simba ana pointi 61, Yanga ana pointi 61. Simba vipolo vyetu tutakavyocheza tutawazidi pointi nyingi kabisa. Kumtaka Simba afungwe mechi tano ni ngumu sana. Simba huyu afungwi. Na kocha tulionao na mpira tunaopiga sidhani kama tunaweza kufungwa. Kwa hiyo hiyo wanakuwa kama wanaota ndoto huku wakiamka asubuhi wanasimulia. Simba atachukua ubingwa mapema kabisa tukiwa na mechi 4 au 5 mkononi tutachukua ubingwa, kwa sababu hao wanaotaka ubingwa kucheza mechi zao zote washinde hawawezi.
Kwa hiyo kwa mahesabu hayo nataka kusema Simba itapigiwa gwaride la heshima Julai 3.
Hicho ndo tunachokitarajia. Labda waombe hii mechi isogezwe karibu, lakini ikisogezwa mbele watajipanga pale na Simba tutapita kama wafalme mabingwa wa nchi, na wao wakitupigia makofi. Hilo walitarajie, ndio maana unawaona wanakwepa kwepa. Hiyo tarehe 3 sidhani kama washakubali, wanaruka wanananiu, kwa sababu ile mapema wameamua ile, wanasema sisi tumekimbia, lakini aliotoka getini pale nje mbio ni yeye, ambayo Simba inaingia yeye anakimbia, sisi tulibaki uwanjani. Kama sisi tumemkimbia yeye, alitakiwa akae, mmekimbia sasa saizi tucheze mpira. Ina maana hayo ni maneno tu, ndio maana hata tarehe 3 hataki. Anajua mzigo.
Mtani unaokuja mbele sasa hivi ni Azam ambao unakutana naye kwenye nusu finali. Unadhani itakuwa rahisi kiasi gani kwa wewe kuweza kumshinda Azam?
Azamu sisi kwetu ni wa kawaida tu. Yaani hapa timu za hapa hamna timu itakayoweza kutufunga. Timu za hapa Tanzania. Sisi sasa hivi tunaenda kushindana na Mamelodi, Al Ahly, umeona eh? Wydad Casablanca, lakini sio hawa. Sisi sasa hivi hata revo ya TP Mazembe tushavuka. Revo ya AS Vita tushavuka. AS Vita akipangiwa na sisi anatetemeka. Anajua kabisa ndo mwisho wa yeye kushiriki klabu bingwa. Yaani akipangiwa na sisi level hizo tushavuka. Sasa je, level ya utopolo utafananisha na wale au Azam? Ina maana hao hamna. Tunawaombea dua wafanye usajili mzuri, waache mambo ya YouTube, wafanye utafiti mkubwa wa wachezaji. Tunatamani nao wawe kama sisi, ili mradi Tanzania yetu tuitangaze vizuri. Kama tutakuwa na timu tatu, ina maana Azam pesa anayo, Yanga kidogo tia maji tia maji na yeye japo bakuli linapita. Ina maana Simba tunazo za kutosha tu, hatuna wasiwasi, inajiendesha wenyewe sasa hivi. Kwa hiyo ina maana tukikaa hiyo wote tukifanya vizuri kwenye kimataifa, timu huko za huko zote zitakuwa zinaogopa na wachezaji wengi watatamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu ndio kwenye maslahi.